Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa duniani, vita kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hamas kutoka Palestina. Mambo yakizidi kuwa ni magumu na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akizidi kusisitiza msimamo wa jeshi la Israel katika mapambano haya, wakizidi kuwasaka wanamgambo huko katika ukanda wa Gaza, ikiwa ni malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanamgambo wa Hamas wanapatikana na Hamas inakufa kabisa, lakini jambo la pili ni kuhakikisha tu ya kwamba mateka wote ambao walikuwa wamechukuliwa na Hamas Oktoba 7 wanaokolewa, bila kusahau jambo kubwa la tatu ni kwamba ni kuepusha Hamas kuwa tishio kwa siku zijazo kwa serikali ya Israel. Wakati hayo yakiendelea, pendekezo la Rais wa Marekani Joe Biden la kutaka kusitishwa kwa vita kwa awamu tatu na awamu ya mwisho ikiwa ni ujenzi au ukarabati wa Gaza mpya kufuatia uharibifu mkubwa ambao umetokana na mashambulizi ambayo imefanywa na jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza. Bado pendekezo hilo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonekana bado akiendelea kulipinga licha ya viongozi wengine wakimuunga mkono Joe Biden na kupinga ambavyo Netanyahu anaendesha serikali yake. Hatimaye mmoja mmoja ameanza kujiondoa na Benny Gantz tayari amejiuzulu katika baraza la mawaziri. Benny Gantz, jenerali wa zamani wa Israel, amejiondoa katika serikali ya Netanyahu, wao kwa wao wakizidi kusambaratika. Benny Gantz ambaye alijiondoa katika baraza la mawaziri la vita la Israel Jumapili ni mwanasiasa anayeshikilia msimamo mkuu na mwenye ndoto za kuiangusha serikali ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Mkuu huyo wa zamani wa jeshi na waziri wa ulinzi alikuwa na uzoefu mdogo wa kisiasa alipozindua chama cha mlengo wa kati cha National Union Party mnamo mwaka 2019 kwa lengo la wazi la kumwondoa Netanyahu mamlakani. Miaka mitano baadaye, Gantz mwenye nywele za fedha anatazamika kupanda wimbi la hasira ya umma juu ya kushindwa kwa Netanyahu kuwarudisha mateka waliokuwa wameshikiliwa katika ukanda wa Gaza zaidi ya miezi 8 baada ya vita na Hamas kuanza. Vita hivyo vilianza kwa mashambulizi ya wanamgambo wa Kipalestina tarehe 7 Oktoba kusini mwa Israel na kusababisha vifo vya watu 1,200, wengi wao wakiwa ni raia, kulingana na hesabu ya AFP, kulingana na takwimu rasmi za Israel. Wanamgambo pia waliwateka nyara mateka 251 wakati wa shambulio lao, 116 kati yao bado wanazuiliwa huko Gaza, wakiwemo 41 ambao jeshi linasema wameuawa, lakini tumeshuhudia wengine wanne wakiokolewa na jeshi la Israel katika operation ambayo imefanywa na kupelekea vifo vya Wapalestina zaidi ya 200 na wengine zaidi ya 400 kujeruhiwa. Yaani katika operation ambayo imefanywa juzi wameokolewa mateka wanne, lakini katika operation hiyo imepelekea vifo vya Wapalestina 200 na tumeshuhudia pia rais wa Palestina akilaani vikali jinsi ambavyo Israel wameendesha operesheni hiyo ya kuwaokoa mateka hao wanne, lakini pia kupoteza maisha ya Wapalestina zaidi ya 200. Siku kadhaa baadaye, Gantz ambaye alitimiza umri wa miaka 65 siku ya Jumapili alijiunga na baraza la mawaziri la vita lililoongozwa na Netanyahu na kuwa waziri asiye na wizara maalum katika utawala wa mpinzani wake lililoitwa serikali ya umoja. Israel juu ya yote, Gantz, mmoja wa viongozi wakuu wa upinzani wakati huo, alisema kwenye mtandao wa kijamii. Lakini katika hotuba ya televisheni siku ya Jumapili, Gantz alitangaza, Benjamin Netanyahu anatuzuia kusonga mbele hadi kufikia ushindi wa kweli, ndiyo maana tunaiacha serikali ya dharura leo kwa moyo mzito. Kuondoka kwake hakutarajiwi kuiangusha serikali, muungano, vikiwemo vyama vya kidini na vyenye utaifa mkubwa, lakini ni pigo kubwa la kwanza la kisiasa kwa Benjamin Netanyahu wakati wa vita, likionyesha shinikizo la ndani likiongezeka juu ya mwenendo wake.
Mashambulizi ya kijeshi ya Israeli ya kulipiza kisasi yanayolenga Hamas huko Gaza yameua takriban watu 37,084, pia wengi wao wakiwa ni raia, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo linalosimamiwa na Hamas, lakini pia idadi kubwa ikiwa ni wanawake na watoto. Watu wenye nguvu pekee ndio wanaosalia. Gantz alizusha hasira za chama cha mrengo wa kulia cha Netanyahu cha Likud mwezi Machi alipofanya ziara rasmi Washington. Aliendelea na harakati zake za kisiasa katika wiki zilizofuata, akitoa wito wa uchaguzi wa mapema wa wabunge na kutoa uamuzi wa mwisho kwa Netanyahu kukubaliana na mpango wa baada ya vita vya Gaza ifikapo Juni 8 au Gantz angejiondoa kwenye serikali. Mwezi uliopita chama chake kilisema kiliwasilisha mswada wa kuvunja bunge na kufanya uchaguzi wa mapema ambapo kitakuwa na nafasi ndogo ya kufaulu dhidi ya muungano wa Netanyahu. Tangu kuingia kwake katika siasa, Gantz amepigana vita kadhaa vya uchaguzi dhidi ya Netanyahu bila kumshinda. Mapema alijaribu kucheza historia yake ya utetezi akitoa video za kampeni mnamo mwaka 2019 zilizoitwa Walio na Nguvu Pekee, ambazo zilionyesha operesheni za kijeshi huko Gaza. Aliunda muungano wa kugawana madaraka na Netanyahu mnamo Mei 2020 kama sehemu ya juhudi za kushughulikia janga la COVID-19, lakini Netanyahu hakuheshimu mpango huo. Hiyo ilisababisha kura mpya mnamo 2021. Baada ya hapo, Gantz alijiunga na muungano unaoongozwa na Yair Lapid. Natumai kufanikiwa katika kufikia umoja, kuwaleta watu wengi pamoja iwezekanavyo, kutukomboa kutoka kwa mzigo wa kisiasa wa Netanyahu, Gantz aliiambia AFP mnamo mwaka 2022, lakini juhudi zake zilishindikana na Netanyahu alifanikiwa kuunda muungano akiungwa mkono na vyama vya siasa kali za mlengo wa kulia. Wachambuzi walisema kuwa Gantz hangeweza kufanikiwa kumtimua Netanyahu hata sasa. Gantz ameshuka sana katika kura za maoni hivi majuzi kwa sababu anachukuliwa kuwa laini sana, mwenye kusitasita, lakini pia ambaye amelizika sana na Netanyahu. Mwanasayansi wa siasa Ilan aliiambia AFP. Mwana wa wahamiaji wa Kiromania na Hungarian ambao walinusurika kwenye maangamizi ya Wayahudi, Gantz amejaribu kukuza sura ya kisiasa ya hawkish. Ametoa wito wa udhibiti wa kijeshi wa Israel katika eneo kubwa la Ukingo Magharibi ambao umekuwa ukikaliwa na jeshi la Israel tangu mwaka 1967 pamoja na kutwaliwa kwa bonde la Jordan. Alijiunga na jeshi akiwa na umri wa miaka 18, akipanda hadi cheo cha jenerali mwaka 2001 na mkuu wa jeshi mwaka 2011 alipoongoza vita viwili dhidi ya Hamas. Hakuacha alama isiyofutika kwa jeshi, lakini alidumisha taswira ya utulivu na uaminifu, kulingana na Amos Harel, ripota wa ulinzi katika gazeti la kila siku la Israel Haaretz. Hata alipotaka kushambulia vikundi vya Wapalestina vilivyohusika na mashambulizi dhidi ya Israel, wakati huo huo alishiriki katika majadiliano ya kushughulikia masuala ya usalama na kiuchumi na mamlaka ya Palestina ambayo ina mamlaka ya kiutawala kwa sehemu katika Ukingo wa Magharibi. Mnamo Agosti 2022, akiwa waziri wa ulinzi, alianzisha operesheni ya siku 3 ya angani na mizinga dhidi ya wanamgambo wa Islamic Jihad katika ukanda wa Gaza. Kwa ujumla, Wapalestina 49 waliuawa wakiwemo wapiganaji. Ni mafanikio ya kijeshi. Hatutasita katika siku zijazo kutekeleza operesheni nyingine za aina hiyo, alisema wakati huo. Hii ni taarifa kubwa, Gantz kujiondoa katika serikali ya Benjamin Netanyahu katika baraza la mawaziri. Mengi yanazidi kutokea na tunazidi kuona mpasuko katika serikali ya Israel ukizidi kutokea kama jinsi ambavyo tunashuhudia. Vita hivi vitaibua mambo mengi sana, na tumeshuhudia pia maandamano mengine yakifanyika Israel siku ya juzi, ambapo watu waliandamana lakini wakifurahia mateka wanne kuweza kuokolewa, lakini pia bado wakishinikiza serikali ya Benjamin Netanyahu kuondoka madarakani. Hii ni taarifa nyingine kubwa ya Ben Gantz ambaye kama nilivyokuripotia hapa, taarifa yake hii imekuwa ni gumzo duniani kote na inaonyesha ya kwamba kwa sasa huko ndani vuguvugu la vita hivi kwa Israel linazidi kuwa ni kubwa mno, kama jinsi ambavyo tunaona Benny Gantz amejiuzulu kutoka baraza la mawaziri la vita kwa pigo kwa Netanyahu. Na kama tunavyofahamu kwamba alikuwa ni mjumbe wa baraza la mawaziri la vita nchini Israel. Huyu Benny Gantz amejiuzulu kutoka kwa serikali ya Benjamin Netanyahu na kutoa pigo kwa waziri mkuu ambaye amekuwa akisherehekea uokoaji wa nadra wa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza. Hili ni pigo kubwa mno. Netanyahu anatuzuia kusonga mbele kwa ushindi wa kweli huko Gaza, Gantz alisema katika taarifa ya televisheni Jumapili, ambapo alielezea kuiacha serikali kama uamuzi mgumu pamoja na mchungu mno. Lakini ametoa wito kwa Netanyahu kwamba aweke tarehe ya uchaguzi iliyokubaliwa na asiruhusu watu wetu waweze kusambaratika. Na jambo lingine kubwa zaidi ni kwamba Gantz alitarajiwa kujiuzulu siku ya Jumamosi, lakini akahairisha tangazo hilo kufuatia habari kwamba vikosi vya Israel vimewaokoa mateka wanne katika operation ambayo maafisa wa Gaza walisema ilisababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 270. Kwa hiyo hakujiuzulu Jumamosi na akasubiria baada ya taarifa hiyo, na kujiuzulu kwake kunakuja licha ya Netanyahu kumtaka Gantz kusalia katika serikali ya dharura ya Israel, akisema huu ni wakati wa umoja na sio mgawanyiko. Kufuatia tangazo la Gantz, Netanyahu alimsihi kubadili mawazo yake. Benny Gantz kupitia ukurasa wake wa X aliandika kwamba huu sio wakati wa kuachana na kampeni, huu ni wakati wa kuunganisha nguvu. Netanyahu alimwambia Gantz katika chapisho kwenye mtandao wa X. Yaani baada ya Gantz kujiuzulu ndo hiki kitu ambacho alikiandika Netanyahu akimjibu Gantz na kusema kwamba huu sio wakati wa kuachana na kampeni, huu ni wakati wa kuunganisha nguvu. Wananchi wa Israel wanasema tutaendelea hadi ushindi na malengo ya vita yote yatakapokuwa yamefikiwa. Muhimu zaidi kuachiliwa kwa mateka wetu wote na kuondolewa kwa Hamas, Netanyahu alisema kwa wananchi wa Israel. Hayo ndiyo malengo yao makubwa. Netanyahu alisema mlango wake umesalia wazi kwa chama chochote cha kisiasa ambacho kiko tayari kushiriki katika mzigo wa kupigana vita dhidi ya Hamas na kitasaidia kuleta ushindi dhidi ya maadui na kuhakikisha usalama wa raia wa Israel. Lakini pia tumeshuhudia miezi 8 tangu kuanza kwa vita hivyo, Israel bado haijafikia malengo yake yaliyotajwa, kwani uongozi wa juu wa Hamas bado upo wazi na zaidi ya mateka 100 wanashikiliwa katika eneo hilo. Marekani imemtaka waziri mkuu mara kwa mara kuwasilisha mpango unaoonekana wa baada ya vita vya Gaza. Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye alitoa pendekezo la pande tatu la mpango wa amani wa Israel wiki iliyopita, amedokeza kuwa Netanyahu huenda ananufaika kutokana na kurefusha mzozo huo. Gantz, waziri wa zamani wa ulinzi mwenye umri wa miaka 64, alisema mwezi uliopita kwamba Netanyahu anapaswa kuwasilisha mpango ambao unapaswa kujumuisha kuondolewa kwa Hamas, kurejea kwa mateka kutoka Gaza, kuanzishwa kwa serikali mbadala katika eneo hilo, kurejea kwa waliokimbia makazi yao Waisraeli kutoka kaskazini mwa nchi na mpango wa kufanya maendeleo juu ya kuhalalisha na Saudi Arabia. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, na hii ni taarifa kubwa, lakini kubwa, endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.